Habari ya saizi kaka?
Salama ndugu, uko poa?
Niko poa, za kwako?
Salama kabisa.
Unaelekea wapi?
Hapa niko jobu, hapa unaponiona hivi naenda Karatu kutafuta shilingi.
Unauzia Karatu?
Nauzia Karatu na hapa pia na ofisi yangu, ila wife ndo amebaki ofisini, mimi kidogo naenda kutembea tembea kwa ajili ya iko hapa karibia na msikitini.
Ofisi yako iko? Okay. Ndugu mtazamaji, tunaenda kuangalia ofisi ya Prosper Mushi. Tunapoelekea hapo.
Hapa hivi kama unavyoona.
Ah, okay. Hapo wewe ni mwenyeji hapa Mtombo?
Ni mwenyeji na miaka 3 hapa sasa.
Au ni mzawa?
Hapana, sio mzao.
Okay. Ndugu mtazamaji, tuko na Prosper hapa, amekuja kutuonyesha ofisi yake na hapa alipo amebeba baadhi ya viatu, anaelekea Karatu. Na hii unauzaje?
Hii hapa nauza shilingi 120,000. Lakini nikipunguza inaweza ikafika hata 100,000 au 90,000.
Ah, okay.
Inategemea na mazungumzo. Kuna na hii hapa inaitwa Palladium. Hizi zinatoka Ufaransa.
Palladium. Ngoja tuangalie, labda naweza nikapenda kimoja hapa.
Hizi zinatoka Ufaransa. Hizi huwa zinauzwaga 120,000, ila mimi kwangu 70 unapata 60.
Okay. Sasa kwa mfano kama na mimi nataka kufanya hizi kazi, naweza kawa na mtaji wa shilingi ngapi labda naweza nikafanikiwa Mushi?
Mtaji unaweza kuanzia hata 200,000. Mimi nilianza kama na 150,000, lakini sasa hivi Mungu ameniinua. Niko na mtaji ambao unaweza ukasukuma maisha.
Sasa kama mtaji wa 200,000 unaweza ukaanza kwa 200,000 na ukafanikiwa. Kama hichi kiatu unanuuzia 100,000, itakuwaje 200,000 uanze na mtaji huu? Au utanunua viatu viwili au kimoja?
Ni kwamba yani unavyoanza na mtaji mdogo, mtaji unapanda hatua kwa hatua. Ukiuheshimu mtaji ndio unapanda hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi niliuheshimu mtaji ukapanda hatua kwa hatua. Na ninavyozidi kuheshimu hutaniona tena kwenye ka ofisi kama haka. Nitafungua ofisi kubwa zaidi na nitaweka vitu vingine vizuri zaidi quality.
Okay, wife wako yuko wapi?
Kwa sasa hivi nimemwambia kapiki kidogo nyumbani mtoto wale, kwa sababu nina mtoto mdogo kama miaka 3. Akishamaliza mtoto kula anakuja anafunga funga hapa naye kidogo, wanamletea 2 3 hapa. Mimi naenda kutafuta huko, nikija kujumuisha na hii hapa, hesabu tunafunga jioni, mambo yatakuwa sawa.
Na kwa nini unaamua kwenda kuuzia Karatu usiuzie hapa Mtombo?
Kule nina wateja wengi kuliko mtu wangu, kwa sababu kazi nimeanzia Karatu.
Unataka kusema Mtombo hamna wateja?
Mtu wangu kuna wateja wale wapita njia, lakini wazao hapa sometime kidogo wanakuwa watu wagumu sana.
Ah, nabii kwa waheshimiki sio?
Nabii kwa washimiki siku zote ndugu yangu. Hapana.
Basi ndugu, tuko na Mushi hapa, ametuonesha baadhi ya vifaa vyake. Anasema ukiamua kufanya kazi ya viatu, hata ukiwa na 200,000 unaweza ukafungua biashara ya viatu.
Yeah.
Karibuni sana Mtoni TV, tutaendelea wiki ijayo.
Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.